It's that time. Celebrity Hot Seat.
Hello.
Inakuwaje Kibe?
Fiti fiti.
Uko fresh lakini?
Niko fresh.
Uko 047 ama uko 001 boss wangu?
Ai bro, sina do bana, niko 047 kwa 40.
Unajua alikuwa nadhani pengine ulienda Canada.
Haya, Canada bado Miguna Miguna tutampata baadaye bana.
Kaka bwana, karibu katika Radio Maisha.
Asante bro.
Maisha Jioni, naitwa Billy Mia. Alafu niko na Mbaruk Mwalimu hapa hivi.
Bilimia. Ah, very good. Habari zenyu lakini.
Fresh sana. Hii ni radio zaidi ya radio, kitengo kinaitwa Celebrity Hot Seat bro.
Yeah, talk to me bro.
We are about to ask you very uncomfortable questions. Are you game?
Nikae chini.
Ikiwezekana.
Question number 1.
Aha.
Hebu tuambie Andrew, who hurt you ndugu yangu?
Nilianguka nikiwa mtoi bro.
Ulianguka ukiwa mtoi.
Nilianguka nikiwa mtoi. Sasa hiyo who hurt you? I mean, swali very ambiguous. Who hurt me? The doctor who circumcised me or which one? My first girlfriend who said no.
Bro, wewe no, wewe ulikuwa pastor, ulikuwa CFD, ulikuwa msepoa. But right about now bro, umeenda down south yani.
You cursing left, right and center.
Sikiza, Billy.
Eh.
Kule nilikuwa na pastor mngenipigia simu.
Ehe.
So nimeenda chini aje? Wewe una chizi nini? Si niko juu sasa. Kama Radio Maisha is calling me right now, then it means this side is working.
Ina maana uko juu.
Ah, upewe sifa. Indeed it is.
Question number 2 bro. Kwa nini kaka mara nyingi huwa una diss tu wanawake bwana? What happened? Nini mwanamke gani alikuumiza bro?
Unajua mimi najua wanawake, sijui wanaume. So I know the female species, I don't know the male. Sasa si lazima niongele wale watu najua.
Ai, yawa.
Like seriously.
Lakini pia inamaanisha hamjasikiza hizo video zangu vizuri. Mungesikiza video zote, kuna message nyuma ya kila video.
Question number 3.
Rumor has it kwamba ndugu yangu harusi yako ni hii Disemba.
Yeah. Harusi yangu ni December.
Tena inasemekana unaoa mwanamke ambaye kwa sasa yuko pale Canada.
Bro, if you ever hear, mkiwahi sikia ati mimi niko na harusi, ujue at that time nitakuwa na mabibi wawili at the same time.
How true is this?
One woman is not enough for me, bro.
Why?
Why?
Hawezi aje, kwani nyinyi hizi lodging mnaenda peke yenu?
Big fat Polly.
Mimi nataka nioe wanawake wawili wenye hakuna lodging naenda.
At the same time.
Nikitaka naenda nyumba.
Kwa mpigo tena zaidi.
Kwa hiyo unasema there's magic in twos.
It's always in twos, bro. Always in twos.
Question number 4 bro. Ni gani hauwezi ishi bila? Holy Hub, Tei ama Lift?
Bro, hiyo swali yako is wrong. Ni gani huwezi ishi bila Holy Hub? Stop.
Oh, Holy Hub stop.
Stop.
Uzuri najua pedi wako.
You don't have to go further. You don't have to go further.
We Kibe, uzuri pedi wako namjua.
Ah, umjui bana. Mimi kuna wapedi wengi bana.
Hii ya Kibe inapandwa juu ya zile nini za Lang'ata.
Makaburi.
Ah, mko na ujinga.
Question number 5 bro.
Aha.
Kaka, KWS nasema wanakutafuta sana ndugu yangu.
Ah. Kwa nini?
You are strangling the monkey sana ndugu yangu.
Ah, bro, niliwacha kustrangle in 1998. Nilisema hawa wanawake wote wako Nairobi. If I keep, who is going to show them love? So 1998 was the last time nilinyonga officially. Yeah.
Aya, kitu ya mwisho. Kwa nini unavaaga shades ukienda club usiku?
Ah, sasa ukiwa uko Mandux.
Oe bro, kwa heri.
Au hujui macho vile zinakaa.
Oe bro, kwa heri. Thank you so much for talking to us on Celebrity Hot Seat, bro.
No worries, bro.
Wazi bro, pamoja sana.
Ah.
Maisha Jioni. Celebrity Hot Seat.